Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye hii YouTube channel yangu ambayo itakusaidia kujifunza na kuboresha Kiingereza chako. Kwa jina naitwa Dorothea Mrema na mimi ndo nitakuwa mwalimu wako. Nitaanza mwanzo kabisa, kwa hivyo huhitaji kujua hata neno moja la Kiingereza. Yote utajifunza hapa. Karibu sana. Kwenye hili somo la kwanza tutajifunza maneno ya kawaida na misemo ya kila siku kwa Kiingereza. Haya maneno yanatumiwa ukikutana labda na mtu kutoka Marekani au Uingereza na unataka kumsalimia kwa kumwambia labda habari, hello, unaendeleaje, how are you, au unaitwa nani, what is your name. Yote utajifunza hapa. Kabla tujaingia kwenye somo letu la kwanza, nataka niseme tu kwa ufupi kwa nini mimi niliamua kuanzisha hii kozi ya Kiingereza. Mimi binafsi nimeongea Kiingereza tangu nilivyokuwa mtoto mdogo, lakini kwa kweli Kiingereza sio kigumu. Naona kwamba kujifunza lugha mpya inakusaidia sana uweze kuwa na mawasiliano na watu mbalimbali hapa duniani. Kwa hivyo ndio maana nimeanzisha hii kozi ili Watanzania wenzangu wajiamini kwenye lugha ya Kiingereza na waweze kujifunza na kuweza kuwasiliana na watu mbalimbali. Tutaanza kujifunza Kiingereza hivi punde, lakini kwanza nataka nitoe ushauri mfupi kabla tujaanza. Cha kwanza kabisa, usiogope wala kuona aibu yoyote ukiwa unajifunza Kiingereza. Ndio unaweza ukakosea hapa na pale, lakini ni muhimu sana kukosea, manake hapo ndo unapata nafasi ya kujifunza zaidi. Cha pili ni hivi, lazima ufanye mazoezi ya kuongea. Nikiwa nawafundisha maneno mapya ya Kiingereza, nitasema rudia baada yangu. Na nikisema rudia baada yangu, ina maana kwamba wewe ulipo urudie baada yangu kwa sauti. Usione aibu yoyote. Kumbuka kwamba ni muhimu sana kama unajifunza lugha mpya kutamka maneno kwa sauti ili uweze kujifunza, na ni muhimu sana kufanya makosa. Ushauri wangu wa tatu ni ufanye bidii kuangalia hizi video zaidi ya mara moja. Mara nyingi akili zetu zinahitaji marudio ukiwa unajifunza lugha mpya. Angalia kila video mara mbili tatu ili uhakikishe kwamba umeelewa tulichojifunza kwenye kila somo. Pia mara kwa mara angalia video za nyuma ili uhakikishe hujasahau misingi. Aya basi tuanze. Kwenye somo hili nitasema kwanza sentensi kwa Kiingereza alafu nitaitafsiri kwa Kiswahili. Baada ya hapo nitakwambia urudie baada yangu. Kwa hivyo mimi nikisema kitu na wewe nataka utamke nilichosema, wewe hapo hapo ulipo useme kwa sauti. Usiogope kutamka kwa sauti, manake mazoezi ya kuongea ni muhimu sana. Jisikie huru kusimamisha video wakati wowote na kurudisha nyuma ili kusikiliza nilivyotamka maneno mbalimbali. Haya, tuanze na neno hello. Hello ni kama unataka kumsalimia mtu au kumwambia habari. Kwa hivyo unasema hello. Rudia baada yangu. Hello. Hello. Cha pili ni kama unataka kumwambia mtu habari za asubuhi, unamwambia good morning. Good morning. Rudia baada yangu. Good morning. Safi sana. Kama unataka kumwambia mtu au kumuuliza mtu anaendeleaje, unaweza kumwambia how are you? How are you? How are you? Rudia baada yangu. How are you? Poa sana. Na kama unataka kumjibu mtu sasa, kumwambia kwamba unaendelea vizuri, unaweza kumwambia I am fine. I am fine. Wengine wanasema I am well. I am fine. Rudia baada yangu. I am fine. Fanya mazoezi ya kuongea. I am fine. Kama unataka kumuuliza mtu jina lake, unaweza kumwambia what is your name? What is your name? Rudia baada yangu. What is your name? Na kama unataka kumjibu sasa, unaweza kumwambia my name is, au jina langu ni Dorothy. Mimi naitwa, au jina langu ni, unaweza kumwambia mtu my name is. My name is Dorothy. Alafu unasema jina lako sasa. My name is Musa. My name is Jenny. Hapo ndo unasema jina lako. Kama unataka kumuuliza mtu labda unatokea wapi, unaweza kumuuliza where are you from? Where are you from? Rudia baada yangu na wewe ulipo, sema where are you from? Na hapo unamuuliza okay, unatokea wapi? Kama unataka kumjibu sasa kwamba mimi natokea Dar es Salaam au mimi natokea Mwanza, unaweza ukasema I am from Dar es Salaam. I am from Mwanza. I am from Moshi. I am from, alafu unasema unapotokea wewe. Kama unataka kumuuliza mtu kama anaongea Kiingereza, unaweza ukasema do you speak English? Au kama unataka kumuuliza kama anaongea lugha yoyote. Kwa hivyo kama unataka kumuuliza Unaongea Kiswahili au unaongea Kiingereza, unaweza ukasema do you speak, alafu ndo unaweka hiyo lugha hapo. Kwa hivyo kama unataka kumuuliza mtu unaongea Kiingereza, unaweza ukasema do you speak English? Do you speak English? Rudia baada yangu, do you speak English? Na kama unataka kumjibu kwamba ndio ninaongea Kiingereza, unasema yes, I speak English. Yes, I speak English. Hilo neno yes ni kusema ndio. Yes, I speak English. Poa. Kama unataka kumwambia mtu asante sana, unaweza kumwambia thank you. Okay, kama unataka kumwambia mtu asante, unasema thank you. Lakini kama unataka kumwambia mtu asante sana, unaweza kusema thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Yani asante sana. Na kama unataka kumjibu mtu sasa kumwambia karibu sana, unasema you are welcome. You are welcome. You are welcome. Kama unataka kupata attention ya mtu, labda kumwambia samahani dada au samahani kaka, hilo neno samahani linamaanisha excuse me kwa Kiingereza. Excuse me, excuse me, yani samahani, alafu ndo unamwambia mtu unachotaka kumwambia. Alafu cha mwisho kabisa ni kama unataka kumwambia mtu kwa heri, kama anavyotaka kuambia nyie, bye, unamwambia goodbye au bye, ndo kwa heri. Haya wapenzi watazamaji, tumefika kwenye mwisho wa somo letu la kwanza la Kiingereza. Natumaini mmefurahia na pia mmejifunza vitu vipya. Kama mna maswali yoyote au maoni, naomba mniachie maoni yenu chini kwenye comments chini ya video hii. Nitajaribu kujibu maswali yenu yote. Pia wapenzi watazamaji, mnaweza mkapata linki ya video ijayo chini kwenye maelezo ya video hii. Asanteni sana na tutaonana baadaye.